Hii ni Mtoro TV.
Billahi samiin alim minashaitani rajim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine tena nakuletea kipindi anwani ya kipindi inaitwa a'radhi adami lintisabi wa tarqi ilaji, tatizo la kushindwa la kutokuwa na nguvu za kiume. Kwa nini tunazungumza nguvu za kiume? Na leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nimekuletea suluhisho lake, inaitwa mrungurungu. Na unaenda kuwa mrungu wa ukweli. Kwanza tulitambue tatizo hili namna gani lilivyo, maanake wengi sana huwa wanasema kwamba na tatizo la nguvu za kiume. Kwa kusema tu ule mjumuiko wake ni neno fupi lakini lenye maana pana. Kwanza tutambue tatizo lilivyo. Mwanachuoni anaanza kusema al-anana. Tunaelezea al-anana. Al-anana ni nini? Akasema adami intisabe. Anana ni kitendo cha kushindwa kusimama kuwa mlingoti chuma, kuwa mrungurungu katika hali ya namna hiyo. Sasa anana hizi zinatofautiana. Kuna mtu mwingine anana yake yani ni kwamba hawezi kabisa hata kusimama kwenyewe, hawezi, yani hawezi kusimama kuwa mrungurungu, hawezi hata kidogo. Yani hata kama mwenza wake akampitia pale, si kama vile unavyosema sijui itapita akamvalia kanga, hata hivi hivi tu pia wala hata stuki. Huyo wa namna hiyo. Lakini kuna mwingine yeye anana yake ni mpaka kwanza naye afanyiwe maandalizi huyu mwanamume, ndio kidogo kama nani ile wanasema stimulate inakuja, ndipo anaweza kulidiriki hilo jambo, na akienda mwendo mmoja na safari yake imeishia hapo hapo. Na pengine hata huo mwendo mmoja wenyewe si kusema kwamba labda atachukua lisali moja, ni dakika zake hizo mbili, ya tatu amejitahidi. Inna lillah. Sasa tunasema tunaenda kuliondosha. Anasema anana, yani adami intisabi, kushindwa kuwa mrungurungu. Anasema tu'rafu alqudrata ala wusuli au hufadha ala intisabi al'adhi dhakari wa iqamati jima'i kamila. Anasema hiyo anana maana yake kukosa kuwa mrungurungu, maana yake ni kwamba ni kushindwa kuweza kusimama kuwa mrungurungu kwa kiungo cha kiume na kuweza kulikamilisha tendo la makutano ya watu wawili. Ndio tunachokusudia kusema kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume lipo katika hali ya namna hiyo. Yaani ule uwezo wa kulisimamia lile jambo mwanzo mwisho hana uwezo huyo, na akijitahidi sana dakika zake mbili ya tatu kwa heri. Na kama utakuwa unatarajia kwamba huyu ataenda mpaka dakika 10 Subhanallah. Kwa hiyo mwanachuoni anasema tu'rafu ala ahami almalumati hauliha min khilali almaqali tali. Sasa tuanze tuyajue mambo mengi sana ambayo maalumati, yani mambo mengi sana ambayo yapo katika yaliyolizunguka hili jambo. Wala tusipende kuwalaumu tu hawa, kwa nini hawana nguvu za kiume, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kumbe kuna mambo mengi, vijidotidoti vingi sana vimelizunguka hilo jambo mpaka kumfikia huyu mtu akawa katika hali ya namna hiyo. Sasa kama jinsi tulivyosema kwamba hilo jambo lipo katika hali ya namna hiyo, na wapo hawa watu wenye kusumbuliwa na hili jambo ni mashakil jinsia walanat tasibu shaia akthar min sanni. Anasema jambo hili linawakuta watu wengi sana kwa mapana yake na makubwa yake, na hasa watu wazima ndio imeelekezwa ya kwamba hutokelezewa na tatizo hilo katika hali za namna hiyo. Anasema arrijali alladhina la yastati'una alwusuli au hufadhi ala adwi muntasib bi 75 aslumia min almarat allati yuhawaluna fiha mamarisatu aljinsiya yu'tabaru annahum yu'anuna min al'anana. Anasema mara nyingi sana wanamume wengi mno ambao wanaosumbuliwa na kutokuwa mrungurungu, kuwa mrungurungu na kwenda kuwa rungu la ukweli katika hali ya namna hiyo ni asilimia 75 ya wanamume wote duniani wanasumbuliwa na tatizo hilo. Asilimia 30 tu ndio kidogo ndio wenye kujiweza, lakini asilimia 75 ya wanamume wote husumbuliwa na mamarisatul jinsia, yani yale makutano ya kijinsia. Kwa hiyo hawa asilimia 75 yutabaru annahum yuanuna min al-anana, wamekubalika kitaalamu katika tafiti zimekubalika wanamume asilimia 75 wanasumbuliwa na nguvu za kiume. Yani asikudanganye, usimuone mwanamume anapita barabarani sijui mkakamavu, bouncer, amepanda juu, ana misuli, ni misuli tu barabarani, lakini mpeleke huko ndani huko ni zero. Ni zero. Sasa hili tunaenda kuliondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wala wewe baba yangu, kaka yangu, usiweze kujificha na kuona kwamba labda sasa itakuwaje nikisema. Ugonjwa huwa haufichwi, na ndio maana hata na mimi nimealeta haya. Ni mambo mazito hata hapa kuyatamka, najitahidi tu hivyo hivyo kwa sababu najua ndugu zangu ni mnaumwa. Sasa mimi ndakupa hii dawa inaitwa mrungurungu, na unaenda kuwa rungu la ukweli kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa ya unga ya mfumo wa poda ambayo utaweza kuitumia kwa kunywa, maanake unaichemsha asubuhi unakunywa, ni kutwa mara mbili tu. Yani hata wiki ukiitumia ndani ya wiki, maanake matumizi yake ni zaidi ya wiki, lakini ukifika ndani ya wiki nzima utakuja kuniambia kitakachoenda kutokelezea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ninaposema inaitwa mrungurungu, ni mrungu kweli, yani ni rungu kweli kweli, unaenda kuwa mrungurungu hasa. Kwa hiyo anasema al-ananat tatamathal bi intisabi dhaifi jidda liiqamati jimai kamila. Anana ndio kitaalamu pia inafananishwa na ile hali ya kuwa dhaifu, inafananishwa na ule udhaifu wa mtu ambaye hajiwezi kabisa, yani hata kusimama, na akisimama anakuwa ni dhaifu dhaifu, na hata akisimama na udhaifu wake bado atakuwa hana uwezo wa kulikamilisha tendo la ndoa. Na hawa watu wa hivi ni wengi sana, na ndio maana nakwambia hata dakika tatu ikizidi kajitahidi. Dakika tatu zikizidi, yani baada tu kutokea ameingia ndani ya nyumba, hawezi akakaa huko dakika tatu, lazima atakuwa amezima. Huo ndio ukweli. Sasa kwa nini tunaenda kuliondosha hili jambo? Anasema al-intisabi yadumu lizamani qasir, yani ile hali yake ya mwanamume huu kuwa mrungurungu kuna simama, kuna dumu kwa muda mdogo, lizamani qasir, kwa zama ndogo tu, Anadumu katika hali ya wa adami qudrati ala wusuli lilintisabi. Na hata hivyo ndani ya hizo huo muda atakayeweza kujitahidi kuwa mrungurungu, lakini bado hawezi kuwa yule akawa ngangari, yani nakuwa kasimama, lakini ndio kama ile bendera ambayo mlingoti ambao hata upepo ukipita kidogo kama unayumba yumba tu namna hii, yani hivyo, yani sio ule mlingoti uliosimama na hata upepo ukipita mlingoti bado uko nganganga, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unamkuta kwamba ana tatizo la namna hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na tufanyie sahali, na ndio maana mimi nikakuleteni dawa hii iende kufanya kuwa ni mrungurungu wa ukweli. Wallahi tallahi, utakuja kuniambia mimi ni kijana mwenzako, ingawa ndo na mimi naelekea uzeeni, lakini mashallah, wanasemaga eti mganga hajigangi. Nani kasema? Mimi mwenyewe naipiga vile vile hii. Kwa mimi mwenyewe ni kama ni wanasema nini? Nasema shuhuda, sio? Sema mimi mwenyewe ni shuhuda tosha, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninaipiga kwa sababu naona matokeo yake namna yalivyo. Sasa kama utaenda kuitumia kwa namna ambavyo ninavyoitumia mimi au ninavyoelekeza wengine kwenda kuitumia, wallahi utakuja kuona maajabu yake. Subhana subhana. Kisha mwanachuoni akasema hunaka baadhi al-abhathi anna arba'a aslumia min ar-rijali fi sanni al-30 ila 50 yuwajihna mushkilati jinsia. Katika zama hizo, katika tafiti zilizofanyika, nasema abhathi, yani wale wafanyaji tafiti wa jambo hili, ana 40 aslumia, yani watu asilimia 40 minarijali ya wanamume, fisani al-30, katika miaka kuanzia miaka ya 30 ila 50, mpaka kufikisha miaka 50, yuwajihna mashakili jinsia, yaani wanaelekea kwenye matatizo ya makutano ya kijinsia. Yani inatambulika kuanzia 30 kurudi chini angalau, lakini kwa zama hizo. Ila sasa hivi wallahi unakuta kijana wa miaka 18, 19, miaka 23 anakuja kuambia shehe, yani lile jambo ulilozungumza na mimi ndio niko hivyo hivyo. Sasa unamwambia kijana, ndugu yangu, una miaka 22 unalalamikia jambo hili, au ukishafikisha umri wangu itakuwaje? Kwa hii unaona kwamba na sisi kwa sababu sisi tumekaa katika jambo hili la tiba, tunaona ya kwamba hawa wa zamani wanasema kuanzia miaka 40 mpaka miaka 30 mpaka 50 wanaelekea kupatwa na tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume kwa zama hizo, utafiti zilizofanyika. Lakini kwa zama hizi maanake utageuza kuanzia miaka 25 kwenda mpaka 40, yani unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa nini watu wanashindwa? Anasema mwanachuoni, kwa nini watu wanashindwa kuwa mrungurungu wa ukweli? Zipo sababu zinazopelekea hali ya namna hiyo. Wewe unazijua au unabaki tu kulalamikia tu kwamba mimi sina nguvu za kiume, sina nguvu za kiume? Lakini je, ushawahi kuchunguza ni zipi sababu zinazokupelekea wewe ukakosa nguvu za kiume katika hali ya namna hiyo? Lakini kwambie mrungurungu iko hapa, jitahidi unipe oda yako. Mwanachuoni huyu anasema mardhu muzmina, mwanamume ambaye anapatwa na maradhi ya muda mrefu, aliyepatwa na maradhi ya muda mrefu ni moja ya sababu ya kumpelekea kushindwa kuwa mrungurungu wa ukweli. Maradhi ya muda mrefu ni kama yepi? Kwa mfano maradhu sukar, maradhi ya sukari. Katika moja ya maradhi ambayo yanahesabika ni maradhi ya muda mrefu au yanaweza kadumu kwa muda mrefu ndani ya mwili wa mwanadamu, mojawapo ni maradhi ya sukari. Kwa hiyo wanamume ambao wanasumbuliwa na maradhi ya sukari, hawa wana asilimia nyingi sana ya kutokuwa mrungurungu katika hali ya namna hiyo. Anasema wahid min kulli rajulani maridani bisukari. Anasema kitafiti, anasema katika wanamume watatu, anasema katika wanamume watatu au wawili, mmoja wapo atakuwa na tatizo la sukari. Yuani aidha mina mushkilati jinsia, lakini pia atakuwa katika wanaume hawa watatu utamkuta mmoja wapo anasumbuliwa na tatizo la kijinsia, katika hali ya namna kama hiyo. Lakini pia yapo tatizo lingine ambalo ni la muda mrefu kama maradhi ya pressure. Wanamume wenye kusumbuliwa na pressure ni moja ya sababu iliyowafikisha huko kutokuwa na kuwa mrungurungu wa ukweli. Haya ni mambo ya maradhi ambayo yenye kudumu kwa muda mrefu. Kwa mfano, tatizo la kulesterol, yani ile koresto iliyozidi katika damu ya mwanadamu.
Inaweza ikampelekea mwanamume huyu akashindwa kuwa mrungurungu wa ukweli, kwa sababu kumbuka kwamba hata kiungo chenyewe pia kinahitaji kupata damu yenye kutosheleza ili kiweze kuwa mrungurungu. Sasa kama cholesterol imezidi, hakitoweza kuwa imara katika hali ya namna hiyo. Na dawa yetu hii ya mrungurungu imekidhi vigezo vya kufata kwenda kuondosha athari ya maradhi yaliyokuwepo katika mwili wako au yaliyopo ndani ya mwili wako. Kwa mfano, tunapozungumza athari, si kwenda kutibia ule ugonjwa wenyewe, bali kwenda kuondosha athari ya maradhi. Athari ile ndio ikafanya wewe usiwe mrungurungu. Unaona mfano kama vile maradhi ya wasema nini ile vidonda tumbo, Vidonda tumbo mpaka vinakuja kutokelezea, maanake yupo mdudu ndiye aliyepelekea vidonda tumbo, edha kwa sababu alimwaga zile asidi zake katika kuta za utumbo na hatimaye ile asidi ikatoboa utumbo na pakapatikana vidonda tumbo. Sasa ukisema tunasema tunaenda kuondosha athari ya kitu fulani, maanake hatumtibii mdudu tumbo, bali tunaenda kutibia ile athari yake ambayo ni ile vile vidonda vyenyewe ndio athari ya mdudu. Sasa ndio kama hii dawa haiendi kutibia sukari wala haiendi kutibia pressure, bali inaenda kutibia athari yake pressure, athari yake sukari katika kiungo chako na kukufanya uwe vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ima ukitaka dawa ya sukari, dawa ya pressure, dawa ya cholesterol, yenyewe ipo maalum kwa ajili ya maradhi hayo, lakini hii imekidhi vigezo vya kwenda kutibia zile athari zilizoachwa na kitu fulani ambayo ilikupelekea wewe kuwa hivyo. Kwa mfano, mtu labda alikuwa anatumia Viagra sana ili aweze kulimudu hilo jambo, tayari zile Viagra zimeshamwachia athari. Mtu alikuwa anatumia sijui inaitwa Enjoy, manake imeshaacha athari kwake, licha yenyewe kuto kuwepo ndani ya mwili baada ya kunywea imeshaondoka, lakini tayari imeshaacha athari. Sasa kwa matumizi ya muda mrefu, manake lazima aende akatibiwe kuondosha ile athari yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yapo maradhi ya namna hiyo, lakini pia ubongo, ubongo nao ni tatizo na ni moja ya maradhi ya kiungo hiki cha mrungurungu ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu. Wapo wa baba au vijana ambao wamekwisha pata athari ya kiubongo. Athari ya kiubongo kivipi? Kwa sababu amezoea kutazama pornograph kwa muda mrefu na hatimaye ubongo wake ukaweza kuathirika kwa kutazama pornograph. Sasa anapokuja kukutana na mwenza wake, ubongo wake unakuwa hausensi vyema kama jinsi unavyosense anavyotazama pornograph. Lazima ubongo tuweze kuutibia. Lakini pia ubongo tunaenda kuutibia kwa sababu ubongo ndio ambao unaoamrisha mwili kufanya kitu fulani. Kama ubongo utapokea, utatengeneza hisia vizuri kabisa la jambo la tendo la ndoa, maana yake ubongo utatema kemikali ndani ya mwili mzima na mwili utapata msisimko, utasimama, utakuwa ni mrungurungu. Kwa hiyo ule mrungurungu utaendelea vyema kulingana na namna ubongo unavyofanya mzunguko wake wa kusensi jambo hilo. Sasa na ili ubongo nao uweze kufanya kazi vizuri, unahitaji kupata kirutubisho chake kilichokuwa kizuri ambacho ni nini? Ni homoni za kiume zinazoitwa testosterone. Na testosterone zinapozalika vyema na kuingizwa katika mzunguko wa damu mpaka kufika kwenye ubongo, maanake ubongo wako utakuwa upo imara. Kumbuka pia testosterone nazo ili ziweze kufanya kupatikana inategemea na korodani zako ziko vyema katika hali ya namna hiyo. Zote hizi ni changamoto ambazo zinaweza kupelekea wewe kuwa ni mdhaifu wa kutokuweza kulimudu tendo la ndoa. Na maana kwambia jipatie dawa yetu inaitwa mrungurungu. Wallahi naamini unaenda kuwa mrungu wa ukweli kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine, namtul aish, ndio tunasema lifestyle. Lifestyle inaweza ikakupelekea wewe ukawa si mrungurungu wa ukweli. Kwa mfano, atadkhini, mtu mwenye kupiga sigara, Sasa ile ina zile kemikali ambazo zinaweza kaenda kuharibu kiungo na hatimaye, na waangalie wengi sana wenye kuvuta sigara, asilimia kubwa ya kwao hawanaga nguvu za kiume katika hali ya namna hii. Lakini pia al-iktiabu, mambo ya huzuni huzuni tu ni moja ya lifestyle ya maisha. Lakini kitu kingine al-ikthari min al-mashrubati al-kahulia, kuzidi kunywa vinywaji vyenye alkoholi nyingi vinaweza ikapelekea, ni moja sababu ya kupelekea kutokuwa mrungurungu wa ukweli. Lakini pia kitu kingine al-mukhadharati, Mihadarati, matumizi ya mihadarati ni neno fupi lenye maana pana, maana yake mirungi, sijui madawa kulevya, sijui vitu gani vitu gani, sijui yale mafuta ya taa, sijui wanavuta. Yani mambo ni mengi, yote haya yanaweza kapelekea tatizo la nguvu za kiume. Lakini pia al-ijraat tibia, operation, mwanamume aliyefanyiwa operation, muda hautoshi, ningeweza kuelezea operation kivipi inaweza ikampelekea tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume. Kwa wanamume wengi waliofanyiwa operation fulani fulani imewafikisha pahala hawana nguvu za kiume. Lakini kitu kingine, tanawulul adwiya, matumizi ya madawa mengi, kama vile ndio hayo nikazungumza mwanzoni, sijui Viagra, sijui nini ile unaita Enjoy, na sasa hivi kuna mmea mmoja unaitwa mvumbi la Kongo. Ile haikutibii ndugu yangu, ile inakupoteza tu, yani tena ndio utazidi kupotea zaidi. Sasa pata dawa ambayo inaenda kukutibia, sio kuenda kukubusti. Jitibie ubakie mzima wa maisha, na wala usiliakhirishe tatizo kwamba leo tatizo na kuakhirisha, kesho njoo. Kwa hiyo leo utakuwa vizuri kwa sababu umeliakhirisha, lakini kesho bana, nimerudi tena, jana nilikupumzisha tu. Sasa wewe sio kupumzisha pumzisha tatizo, wewe inatakiwa uliondoshe kwa idhini yake Subhana. Dawa yetu mrungurungu ipo ndani ya nyumba ya tiba na dua. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani wa nyumba ya tiba na dua, na mimi naitaka dawa yetu ya mrungurungu. Nitakupatia popote pale ulipo, tena nitakupatia kwa dozi kamili. Wallahi tallahi utaenda kuona maajabu ya mmea huu. Ni mmea unaitwa mrungurungu, lakini ndani yake una michanganyo ya mimea takriban mitano. Si mrungurungu peke yake, lakini wenyewe ndio nimeupa kama taito yake, iende ikafanye vyema kwako biidhnillahi taala. Yarhamukumullah. Mimi nitapenda kuishia hapo, nadhani utakuwa umenielewa kwa namna ambavyo nilivyoweza kueleza. Naamini utaweza kuchukua jitihada za maksudi ili uweze kuja kupata tiba. Tiba zipo ndugu zanguni, wallahi tiba zipo. Inshallah mimi niseme dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.